Mtazamaji wa Nyikani Online TV, leo nipo na diwani wa kata ya Nsalala mstaafu kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, anaitwa Kismani Mwangomale, lakini maarufu kwa jina la KK. Ukifika mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, ukiuliza KK ni rahisi kumpata kwa sababu yeye amejipambanua kama mtu wa watu. Tunakukaribisha sana Nyikani TV katika mazungumzo ya hapa na pale, namna uionavyo Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Asante. Kitabu cha waraka wa Petro sura ya 3 mstari wa 14. Biblia ina maneno mazuri na haya ninayazungumza hususani kwa wale watu ambao wamefika mahali ambao walikata tamaa katika nchi yao au katika nchi yangu kama nilivyokuwa nimekata tamaa. Na ndio maana tuliamua kuchagua njia ya kutenda mema badala ya kuwa magaidi, badala ya kufika mahali kuwa wasi. Tuliamua kutenda mema pamoja na kwamba tulikuwa tukinyanyasika sana. Maandiko yanasema Petro wa tatu, waraka wa kwanza Petro, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3 mstari wa 14. Lakini mnapoteswa kwa sababu ya haki mna heri. Kwa mimi kwa sababu niliteswa kwa sababu ya haki na mambo mengi yalinikuta kwa sababu ya haki, Mungu amenihakikishia kwamba nina heri. Kwa hiyo nazidi kustawi katika moyo wangu, lakini nikiendelea kumuombea Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu maarufu kama Mama Faraja, aendelee kuliweka salama taifa la Tanzania ili Watanzania wote tupate kula keki ya taifa letu ambalo Mungu ametupa kama zawadi. Tanzania tulipata msiba mkubwa mwaka 2021. Baada ya msiba mkubwa, kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu, makamu wa rais ndiye ametangazwa kuwa rais na kuapishwa. Mheshimiwa mwandishi, tokea kuapishwa kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia mpaka hivi ninavyozungumza, hakuna mtu yoyote, binadamu yoyote au chombo chochote cha dola kilichokuja kunihoji wala kunitingisha tingisha, yani kunihoji kwa namna yoyote au kunipa kitisho cha aina yoyote. Kama ni siasa nimeendelea kufanya, kama ni vikao nimeendelea kufanya, kama ni sare za chama nimeendelea kufanya, kama ni simu zangu nimeendelea kuzitumia kwa uhuru, maadamu tu sivunji sheria. Lakini kipindi cha nyuma mpaka hivi ninavyozungumza, simu zangu nilizonyang'anywa mpaka leo sijarudishiwa. Laini zangu nilizokuwa nikizitumia kipindi hicho wameshagawiwa watu wengine. Kwa hiyo tumepitia manyanyaso mengi sana. Kwa hiyo niendelee tu kusema kwamba nizungumze kama Mtanzania kwamba Mama Samia, tufike mahali wa Tanzania tumuelewe, amesababisha amani ya mioyo iliyokuwa imepotea iwepo katika taifa la Tanzania. Unajua watu kuna kitu ambacho hawakielewi. Watu wengi sana waliokuwa wamejaza magereza sasa hivi walikuwa ni wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kuliko wezi na kuliko wala rushwa, kuliko wahalifu wa aina yoyote. Sasa kwa kadri kesi zinavyozidi kuendelea, wale watu wamekuwa wakiachiwa. Huwa watu wanafikiri labda pengine ni kwamba wameshinda. Hata kipindi kile sio kwamba tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, tulikuwa hatuna. Tulikuwa na uwezo wa kushinda katika zile kesi, lakini kulikuwa na maelekezo na mashinikizo, ndio maana watu waliendelea kufungwa. Lakini sasa hivi kila kesi zinazokwenda kule mahakamani tumekuwa tukipata taarifa njema kwamba wenzetu huku wameachiwa, wenzetu huku wameachiwa, wenzetu huku wameachiwa. Wala si kwa sababu sisi ni mahiri sana katika masuala ya sheria. Ni kwamba ni kweli hatuna hatia, lakini kiongozi aliyekuwepo sasa hivi haya mambo hapendezwi nayo. Lakini ameacha uhuru watu waweze kuzungumza kile ambacho wanajisikia. Kwa hiyo katika hilo naweza nikasema Watanzania wafike mahali tuwe na shukrani hata kwa Mungu.
Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2020 tulihakikishiwa Watanzania, hasa pia vyama vya upinzani, kwamba uchaguzi utakuwa huru na wa haki mwaka 2020. Lakini na sasa pia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anaonyesha dalili za kama kwenda kuuachia. Je, kama wapinzani hamna hofu yoyote kwamba yanaweza kutokea yale yaliyotokea hadaa ya 2020?
Ninamwamini mtu kwa kumtazama. Tukianza na yule wa kwanza kwamba hata alipokuwa akiongea unatambua tu kabisa kwamba hili jambo analoliongea analiongea mdomoni, alitoki moyoni mwake, kwa sababu kile alichokuwa kikizungumza alikizungumza hata uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019. Kama amezungumza hayo hayo maneno tena akiwa katika nyanda za juu kusini huku huku. Nakumbuka alikuwa ni Sumbawanga. Akasisitiza watendaji Kwamba hakikisheni uchaguzi kunakuwa haki na wa huru. Sasa baada ya kuingia kwenye mchakato, yale yaliyoonekana na yaliyotokea kwenye serikali za mitaa, kila Mtanzania anajua, sitaki kumfafanulia. Haujapita muda tena, anazihakikishia jumuiya za kimataifa kwamba uchaguzi utakuwa haki na huru. Kile kilichoendelea Watanzania wanajua. Mojawapo mimi ni mhanga, mimi nimekamatwa pasipo sababu za msingi, nimeteswa. Sasa sijui nilichokuwa nimekosa. Sawa, anaweza akakataa akasema kwamba yeye alikuwa hanifahamu, labda pengine yeye hakuweko, lakini wale watu waliokuwa wamewateua hakuwahi kuwakemea. Na haya malalamiko haya tumelalamika sana, hakuwahi kuwakemea. Na kwa sababu alikuwa hajawahi kuwakemea, kwa hiyo ninaamini kabisa kwamba ni yeye alikuwa kia finance. Lakini tukija kwa mtawala mpya Mama Samia, hata anapozungumza kitu appearance yake unamuona kabisa kwamba huyu mtu huyu anamaanisha. Maana yeye kama jambo ambalo haliwezi amekuwa akikwambia. Na ndio maana tulipoweza kufika hapa Mbalizi, watu tumejaribu kuzungumza, kulalamika bei juu za mafuta, ametuambia kwamba mafuta hayawezi kushuka kwa sababu watu wako kupigana huko nje. Kwa hiyo mpaka watakapoacha mafuta ndio atashuka. Ule ni ukweli ambao ameutoka kutoka moyoni, hakutaka kutuambia bla bla. Kwa hiyo na yale ambayo hayawezekani yeye ameyasema moja kwa moja. Kwa hiyo kile ambacho wanakizungumza, lakini pia hata mwenyekiti wetu wa taifa, mimi kama mpinzani, Mheshimiwa Alikaili Mbowe ameendelea kutuhakikishia kwamba wanaendelea na mazungumzo ya maridhiano, mazungumzo ya mwafaka. Kwa hiyo ifike mahali mimi namwamini kiongozi wangu Mbowe, lakini pia lazima nimwamini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba amefika mahali ameona taifa linakotaka kwenda litakuja kumeguka vipande, alafu asitokee mtu wa kuja kuliunganisha. Sasa ameamua kutibu majeraha. Mimi nafikiri tu Watanzania tufike mahali katika kipindi hiki, mchakato yote itakavyokuwa inaendelea, tumunge mkono mama aendelee kufariji mioyo ya Watanzania, turudi tulikotoka, tuishi kama wanandugu. CCM pamoja na TLP na CUF na Chadema, tuoleane, tuliane misiba, tufanye shughuli zetu kwa pamoja kama wanandugu, tutofautiane kwa hoja, lakini tusishambuliane wala tusigombane.